Sasa wale ndugu watazamaji kutoka kule ABT Media, ABT Films, tuko pamoja sana kuwaletea mzigo mpya ambao pia watu wengi sana wamekuwa wakiusubiria. Ni kile kile kitu kutoka zamani. Nilikuwa napendaga kufuatilia zile movie za Kivietnam. Nilikuwa nasema ni ile ile kutoka. Kwa hiyo bwana, new series ni kwamba kuna series kubwa ambayo inakuja inaitwa Chifu, inafanyikia huko Iduda. Sasa leo niko na mwanadada, unaitwa nani? Foinike. Okay. Sasa kabla hatujafika mbali, kuna kitu nataka to understand. Ulishawahi kuachwa na mapenzi? Yaani au ulishawahi kuachwa kwenye mapenzi?
Ndiyo, nimewahi.
Ulisikiliza ngoma gani?
Mbosso, Limevuja.
Limevuja? Hebu twende tuimbe.
Si umesema mibaniani mbaya na uwepo wangu kwako sio dawa. Aya, penzi nikashona, penzi na liwaya, kwenye moyo wako livae liwe sawa, limepwaya. Napuliza majivu, maana moto siuoni, kooni maumivu, ahadi za mbivu zimebaki ndotoni, lile penzi tulivu leo lipo kikangoni, imeniponza huruma kilungi, kujitwisha kumsaidia, kumbe katoboa mtungi, maji yananimwagikia, penzi limevuja tena, penzi limevuja tena, penzi limevuja tena, penzi limevuja tena. Ulisema sikiwambaza penzi letu kutawachuma, nikitoka kiwalaza utanistiri nywele za nyuma, mara kwa mara ulilia kifuani umenilalia, ukijuta unayachukia yale ulopitia, eti kama mimi hujaona wa kufanana naye, asa mbona ukusema kama ushakutana naye? Napuliza majivu, maana moto siuoni, kooni maumivu,
Penzi limevuja tena, penzi limevuja tena, penzi limevuja tena.
Ahadi za mbivu zimebaki ndotoni, lile penzi tulivu leo lipo kikangoni, imeniponza huruma kilungi, kujitwisha kumsaidia, kumbe katoboa mtungi, maji yananimwagikia, penzi limevuja tena,
penzi limevuja tena,
penzi limevuja tena, penzi limevuja tena.
E bwana mtazamaji wa ABT Media, nadhani umeona kwamba penzi lilikuwa limevuja tena. Yoyo ni ngoma ambayo aliisikiliza baada ya mambo fulani kutokea. Unajua ukiwa kwenye mapenzi kuna kitu kinaitwa furaha. Unajua maana ya furaha? Kwa hiyo hiyo furaha ikitoweka, lazima kuna vinyimbo ambavyo mtu anakuwa lazima avisikilize. Hebu tuambie kwa kiufupi ilikuwaje?
Kiukweli sijui hata nianzie wapi. Ila ndo hivyo tu. Kiukweli nimeamini wanavyosema kwamba ukiona kwenye mapenzi yako unafurahi sana, basi amini kwamba ipo siku utakuja kulia sana, kwa sababu hicho kitu kimenitokea mimi hapa. Iwe tu kiufupi kwa sababu sitaweza kukuelezea.
Pole sana. Sasa tuingie moja kwa moja kwenye upande wa series. Tuanze na series back nyuma ambazo umezifanya. Mpaka sasa hivi umefanya series kubwa ngapi?
4.
Series nne. Series ipi ambayo unaifananisha na series ambayo unaenda kuifanya?
Naifananisha Ikombe na hii series ambayo tunaifanya sasa hivi. Kwa sababu ni vitu ambavyo vinaendana.
Ah, okay. Sasa mimi nataka nijue utofauti wa ulivyofanya kwenye Ikombe na unavyokuja kufanya kwenye hii movie mpya ya Chifu. Utofauti hapo unaona uko wapi kwenye uhusika wako?
Utofauti upo kwa sababu Ikombe nilikuwa ni mtoto wa chifu.
Okay.
Ni mtoto wa chifu hivyo tu. Lakini kwenye hii pia japokuwa nimekuwa ni mtoto wa chifu vile vile, lakini kuna pati mbili ambazo zipo mule ndani.
Ah, okay. Sasa mimi nataka kujua ni jambo gani unafikiri mashabiki wanafikiria vibaya sana kuhusu wewe?
Kwanza kabisa mashabiki, kuna mashabiki wanaona kama mimi na roho mbaya, kuna wengine wanafikiria kama mimi ni mchawi kutokana na movie ambazo nazicheza. Lakini niwaaminishe kitu ambacho si kweli. Mimi sina roho mbaya. Yule anakuwa ni Foinike wa kwenye movie, lakini Foinike mimi sipo hivyo kabisa.
Yeah, okay. Sasa kwa mfano ukapewa nafasi labda ya kuweka mwisho wako, ulitamani mwisho wako uweje kwenye series ya Chief?
Aha, mwisho wangu mimi kutokana na movie. Mimi mwisho wangu nilitamani nipewe kwamba yani nipewe kile ninachokihitaji, furaha yangu nipewe, kwa sababu humo ndani kuna mambo mengi sana, kuna vitu vingi sana. Hivyo basi mimi nilitamani kile kitu ninachokipenda mwisho wa movie kitimie, yani movie ishe hivyo kwamba nina furaha, nimepata amani yangu ya moyo.
Ah, okay. Yani tuelezee vizuri, yani inakuwa kama vipi yani?
Humo ndani nina kaka zangu wawili. Hao kaka zangu wote wananihitaji kimapenzi.
Okay.
Lakini mimi moyo wangu upo kwa mtu mmoja tu. Hivyo basi mimi natamani mwisho wa movie nipate ile fulani, nimpate yule ambaye nampenda mimi na sio yule ambaye ananiforce mimi nimpende, kwa sababu kama kuna kitu ambacho kwa hujui, wale wote ni kaka zangu wa damu.
Ah, okay.
Ehe, hivyo yani.
I say. Kwa hiyo unatamani mwisho wa series umpate yule ambaye wewe unampenda. Iko vyema sana. Sasa natamani kujua ni sini gani uliwahi ikataa kabisa kwenye hizo series ulizozifanya kwa sababu ilikuwa inadidimiza maadili yako, au uliona hii kwenye maadili yangu mimi haiko sawa ukaikataa?
Sini ambayo nilikataa mimi ni kulala kwenye jeneza, ndio sini ambayo ilinishinda.
Okay. Kwa nini?
Kwa sababu mimi kipindi natoka nyumbani, mimi sikutoroka, sikukurupuka, niliondoka na baraka za wazazi wangu. Lakini kitu ambacho babangu alikipenda zaidi ni sanaa ninayofanya. Lakini kitu ambacho alinisisitiza ni hiyo movie ya kulala kwenye. Sijui kama aliona pengine labda nitakuja kupewa sini kama hiyo. Kwa nilipopata sini kama hiyo na nikakumbuka babangu aliniambia kuhusu hizo sini kwamba fanya sini zote lakini usije kucheza sini kama umekufa. Lakini nilifikiria sanaa ni kazi yangu mimi ambayo naipenda. Ila nilifanya vile kwa heshima ya babangu.
Yeah, okay. Hivi wazazi wanakusupport asilimia ngapi labda kwenye mambo haya ya kuigiza?
Sijui ni asilimia ngapi, lakini mimi wazazi wangu huwa, kwa sababu mimi sanaa imeanzia kwa babangu. Baba yangu mimi alikuwa ni msanii na mtu ambaye anapenda sana sanaa. Alishindwa kuendeleza kipaji chake kutokana na maisha, si unajua tena maisha yale ya zamani. Kwa hiyo sasa mimi nilipopata nafasi hii babangu ali appreciate, aliunga mkono na huwa ananiombea sana. Japokuwa kuna wazazi wengi sana wanaamini kama sanaa sio kazi, wanaamini kama ukishakuwa msanii basi umekuwa muuni, umekuwa malaya, yani kitu ambacho sio cha kweli. Mimi ninavyoona sanaa ni kama tu kazi zingine.
Hivi sini gani ambayo uliwahi kucheza alafu ikagusa maisha yako mwenyewe, yani ukaona da, hii mbona kama inanigusa kabisa mimi?
Sini ambayo nilicheza japokuwa ni sini ambayo mimi nilipati pati ambayo nimefiwa.
Okay.
Nilipati pati hiyo kwamba mimi nimefiwa na mtoto. Kiukweli nili perform kutokana na kwamba hilo tatizo limewahi kunikuta.
Okay. Hivi maisha ya movie na maisha ya kawaida yana uhalisia?
Maisha ya movie na maisha ya kawaida. Mimi ninachoamini bana, kwenye maisha ya movie tunafanya kile kitu cha uhalisia. Ni sisi tunachukua vile vya nje lakini tunakuja kuvicheza kwa movie ili kuwaelimisha watu, kuwaburudisha watu hivyo. Yani mimi naona kama uhalisia upo, ni sisi tu kutengeneza uhalisia huo.
Okay. Umewaandalia kitu gani mashabiki zako kwenye ya?
Kwanza kabisa mimi mashabiki zangu nimewaandalia kitu kizuri sana na ninakuja kitofauti. Mimi Foinike ambaye mmezoea kuniona kwenye Ikombe kwa Mbushi, sasa hivi nimekuja na kubwa kuliko.
Yaani ni vitu vizuri sana. Kwanza kabisa mimi nawaambia nyinyi mkae kwa kutulia na hakikisheni mnakuwa na bando la kutosha ili mkaone ni vitu gani ambavyo mimi nimeviandaa.
Okay. Ulishawahi tongozwa na shabiki yako?
Shabiki?
Eh, yeah, ulimwambiaje?
Da. Mimi nilimwambia tu ukweli kwamba mimi ndamdanganya. Nilimweka wazi. Kwamba sisi wasanii tuko, yani kiufupi tu nilimwambia mimi nitakudanganya. Hivyo yani.
Kwa hiyo kuna wengine huwa wadanganya wanaendelea kuchukua zile za kwao nini?
Ah, sasa hapo ni shabiki mwenyewe amekupenda. Mimi sio kwamba nilimwambia eti nitakudanganya kwamba ndio hivyo pesa zake sichukui. Mimi pesa zake nilikuwa nachukua, yani na akileta zawadi mimi nachukua, lakini nilimwambia ukweli kwamba kubali kuumia kwa sababu unatoka na mimi msanii, yani kubali kuumia kivyovyote vile. Na kweli aliumia.
Sasa aliumia kivipi?
Ah. Kuna sini moja hivi bwana kwenye sherehe ya Mama Kijumbe. Ile sini kuna mtu niliigiza naye, sio kwa jina nimtaje.
Yeah, unaweza kumtaja.
Niliigiza na mganga Baisa. Ile sini tupo kitandani pale. Nilivyokuwa nimeigiza vile baada ya kazi kutoka, mimi huwa nikaiposti. Sasa nilivyoiposti akanitafuta, mbona umelala na mwanaume? Nikamwambia mimi si nilikwambia kwamba hiyo kazi yangu mimi, lazima mimi nitakuumiza wewe. Kweli akakasirika kasirika pale, lakini kwa sababu mimi hata nilikuwa sijali chochote kuhusu yeye, yeye ndo ajali kuhusu mimi. Hivyo basi, yani iliyomuumiza ni sini na hatukufanya chochote. Ila aliumia. Vipi kama tungekisi labda tungefanya nini?
Kwa zile zikawa zinaleta namna fulani.
Zinamwasili.
Ukipewa nafasi ya kumchagua mtu bora Tanzania kwenye upande wa series za YouTube, nani ambaye wewe unaona ni mtu wa kuigwa?
Kwa mimi sasa. Kiukweli mimi naomba nimtaje mtu ambaye toka nipo darasa la 6 naanza sanaa namfuatilia. Ndio mtu ambaye alinivutia sana nifanye sanaa. Huyo mtu jamani ni Singo Mtambalike.
Anaitwa?
Singo Mtambalike ndio alinivutia mimi mpaka nikaingia kwenye sanaa.
Kweli?
Wapo wengi wanafanya vizuri sana wakina Gabo, lakini mtu ambaye mimi hata leo hiyo akaniambia mtu gani ambaye unatamani kufanya naye kazi, wa kwanza ni huyu Singo Mtambalike. Kiukweli alinivutia sana na nilijifunza vitu vingi sana kutoka kwake.
Okay. Baada ya miaka 10 unajiona nani?
Da, kwanza sijui kama nitakuwa bado niko Bongo. Sijui kabisa kwa sababu unajiona mbali sana. Kuna dada mmoja hivi anaitwa Lola Love kama unamfahamu. Yuko mbele huko. Kiukweli huwa anapenda kujifananisha naye sana. Hivyo basi mimi nategemea kwa miaka 10 ijayo mimi wakati huo nipo zangu huko mbele, sijui nitakuwa nipo nchi gani. South Africa hapana, nitakuwa sijui yani nitakuwa mbele zaidi, yani mbele huko nipo wakati huo nipo mwenyewe kwenye Lamborghini yangu na drive, yani maisha fulani hivi mazuri yani.
Okay, very nice. Bwana mtazamaji wa ABT Media, anaitwa Foinike. Mtamuona sana kwenye series mpya ya Chief. Kwa hiyo kama bando lako bado haliko jingi sana kwenye hiyo simu yako, basi ni time yako sasa ya kwenda kuongeza unyama. Kuongeza unyama. Kikubwa zaidi usisahau kubonyeza alama ya kengele kujipatia vitu vingi zaidi. Mimi naitwa Wizo wa Watu na hii ni kubwa kuliko ile. Chao.